Niwapongeze sana wenzetu wa Nesa Foundation kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuandaa jambo kubwa kama hili lenye mnasaba na sura ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Aidha, nichukue fursa hii niwashukuru sana wenzetu wa TANAPA na KINAPA kwa kutukaribisha hapa na kutupa support kwa namna moja ama nyingine, leo tukafanikisha jambo hili. Kumekuwa na changamoto, na changamoto iliyokuwepo ni changamoto ya baadhi ya Watanzania kuvamia na kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo ya uhifadhi yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli maalum, hasa shughuli za kuitangaza nchi yetu, hasa shughuli za utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Humo ndimo Watanzania wanakwenda kufanya shughuli zao za kibinadamu. Kupitia ghafla hii na kupitia nafasi hii, nataka niwaombe sana Watanzania, shughuli za kilimo, shughuli za mifugo, shughuli za uchomaji wa misitu, shughuli nyingine za uchimbaji wa madini na shughuli nyingine ni marufuku kufanywa katika maeneo ya hifadhi yaliyohifadhiwa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa hili.
Tukio hili tukiliangalia tunaliona lina sura ya kulinda mazingira kwa sababu tumeenda tumepanda miti, lakini tukio hili kwa ukubwa kabisa ni tukio la kiutalii. Watu wameweza kutembea, wamekuja wamepanda mlima, wengine wamefika mpaka Mandara, wamejionea vivutio mbalimbali, wamefurahia mandhari ya mlimani. Kwa hiyo tukio hili pamoja na kwamba lina sura ya upandaji wa miti, lina sura ya ulindaji wa mazingira, na tunaifahamisha Watanzania wote kushiriki kwenye kulinda mazingira, lakini pia tukio hili lina alama kubwa sana kwenye utalii. Sisi hili tunaita huu ni utalii, na hii sehemu hii tunaamini kabisa watu wote waliopanda mlima wamefurahia vivutio na tunawakaribisha.